Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Shalom, shalom. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo. Ni kuombe sana uwe pamoja nasi toka mwanzo hata mwisho ili uweze kupata kile kitu ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili yako. Siku hii ya leo uko nami mtumishi Petro Lembalai, na kabla ya kuendelea na tuombe. Mungu mtakatifu wa amani, Jehova Elishadai, tunakupenda wewe, ni kila kitu kwetu na umekuwa kila kitu kwenye maisha yetu. Tunakuomba e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, uwe pamoja nasi sasa tunapokwenda kuanza kipindi hiki toka mwanzo hata mwisho. Damu yako hii inene mema juu yetu na inene mema juu ya mpenzi mtazamaji, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, siku hii ya leo tuna somo lenye kichwa kinachosema mambo ya kufanya unapokuwa na hasira. Mambo ya kufanya unapokuwa na hasira. Ukweli ni kwamba kila mtu huwa anakasirika. Hamna mtu ambaye akasiriki. Kwa nini? Kwa sababu hasira ni kitu ambacho tulipokuwa tunaumbwa na chenyewe pia kiliingizwa ndani yetu. Kipo tu, kipo ndani yetu. Na ndio maana kila mtu anayezaliwa, anazaliwa ana hicho kitu ndani. Ni kitu ambacho tunazaliwa nacho, ni kitu ambacho tumeumbwa nacho. Kwa hiyo hamna mtu asiyekasirika, hamna mtu asiyekasirika. Hata Mungu mwenyewe huwa anakasirika. Ukisoma kitabu cha Zaburi ya 106 mstari wa 40, Biblia inasema hasira za Mungu zikawaka. Kwa hiyo Mungu huwa anakasirika. Hata Yesu mwenyewe aliwahi kukasirika. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 21 mstari wa 12 mpaka mstari wa 22, utakutana na hiyo habari ambapo Yesu alikasirika sana alipokuta watu wanafanya biashara ndani ya hekalu. Kwa hiyo hasira ni kitu ambacho ni cha kawaida. Kila mtu huwa anakasirika, kila mtu anakasirika. Na ukisema kwamba wewe ni mtu ambaye huwa haukasiriki na hujawahi kukasirika, utakuwa pia una matatizo. Kwa nini? Kwa sababu hasira ni kitu ambacho kipo ndani, tumezaliwa nacho, tumeumbwa nacho, na hamna mtu asiyekasirika. Huwa tatizo linakuja kwenye eneo moja tu, kwamba unafanya nini unapokuwa na hasira. Kwa sababu kuwa na hasira sio dhambi, ila dhambi inatokea kwenye kile ambacho unakifanya unapokuwa na hasira. Kwa sababu unapokuwa na hasira unafanya nini? Unafanya nini? Kile unachokifanya unapokuwa na hasira ndio kinachoamua kwamba kutokana na hasira uliokuwa nayo umetenda dhambi au hujatenda dhambi. Neno letu la msingi linatoka kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 26 na 27. Kama una Biblia yako tunaweza kusoma pamoja. Waefeso sura ya 4 mstari wa 26 na 27. Biblia inasema, mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Kuna mambo kadhaa kwenye hili andiko. Jambo la kwanza, Biblia inasema mwe na hasira ila msitende dhambi. Maanake nini? Maanake ni kwamba kuwa na hasira sio dhambi. Kuwa na hasira sio dhambi. Lakini dhambi itakuja itokee pale ambapo umefanya nini ulipokuwa na hiyo hasira. Kwa hiyo kile unachokifanya unapokuwa na hasira ndicho kinacho determine au ndicho kinachoamua kwamba umefanya dhambi au hujafanya dhambi. Ndio maana Biblia inasema muwe na hasira. Kwa hiyo kuwa na hasira sio dhambi. Akasema ila msitende dhambi, msitende dhambi. Kwa hiyo epuka kutenda dhambi pale unapokuwa na hasira. Biblia inasema jua lisichwe wakati uchungu wenu haujawatoka. Kwa hiyo inahitajika unapokuwa na hasira, hakikisha kwamba uchungu haukai muda mrefu ndani ya moyo wako, haukai muda mrefu na hasira. Kwa nini? Kwa sababu hasira huwa ni kitu ambacho ni mchakato, ni mchakato. Mtu anapokuwa amekasirika, hatua ya kwanza, amani inaondoka ndani yake. Amani ikiondoka, tunakuja hatua ya pili. Kuna maumivu yanajengeka ndani ya moyo wa huyo mtu.
yanayotokana na kile alichofanyiwa kikamkasirisha. Kwa kuna maumivu yanajengeka ndani ya moyo kama hatua ya pili. Yale maumivu yasiposhughulikiwa na yakikaa muda mrefu, ndipo uchungu unajengeka ndani ya moyo wa huyo mtu. Uchungu unajengeka kwa sababu uchungu unatokana na majeraha yatakayokuwa yametokea ndani ya moyo wa huyo mtu kwa sababu ya yale maumivu aliyoyapata. Sasa uchungu unapokaa muda mrefu bila kutoka ndani ya moyo wa mtu, ndipo tunaingia sasa ule mstari wa 27 ambapo Biblia inasema msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo uchungu unapokaa muda mrefu ndani ya moyo wa mtu bila kutoka, Biblia inasema hivi, ibilisi anapata nafasi. Kwa hiyo ibilisi akishapata nafasi ndani ya moyo wa mtu, ndani ya maisha ya mtu, kwa sababu ya ile hasira iliyokuwa imejengeka ndani, hapo sasa hasira inabadilika kutoka kuwa hasira ya kawaida inakuwa roho. Ile hasira inakuwa roho kamili. Roho kamili kwa nini? Roho kamili kwa sababu adui au ibilisi anamuongoza huyo mtu kulingana na ile hasira iliyokuwa ndani. Kwa hiyo ile hasira inakuwa si hasira tena, bali ni roho inayoitwa roho ya hasira. Inakuwa sasa inamuongoza huyo mtu kwa sababu adui anakuwa yupo pale katikati. Kwa hiyo kwa sababu adui anakuwa yuko pale katikati, ile inakuwa ni roho kamili sasa. Kwa hiyo huyo mtu sasa anaanza kuongozwa na roho ya adui, roho ya ibilisi. Ndio pale sasa unakuta mtu amekasirika, amefanya maamuzi ya kujinyonga kwa sababu ya hasira, au amekasirika ameamua kumuua mtu kwa sababu ya hasira, au amekasirika ameamua kuacha kazi kwa sababu ya hasira, au amekasirika akajikuta ameamua kuachana na biashara aliyokuwa anaifanya, amekasirika akajikuta ameamua kumpiga mtu au kuwapiga watu au kupigana na watu au kufanya uharibifu wa aina yoyote au kufanya chochote ambacho ni kibaya. Ukiona mtu amekasirika akafanya jambo lolote ambalo ni baya, maanake ni kwamba ile hasira imekomaa, na ilipokomaa ikatoka kwenye hali ya hasira ya kawaida ambayo tumeumbwa nayo, ikawa sasa ni roho kamili ya adui, roho kamili. Na ndio maana unakuta mtu alipofanya jambo ambalo ni baya, alipokuwa na hasira, ile hasira ilipoisha, kama hajajidhuru, kama hajajiua, baadaye anaanza kujuta kwamba kwa nini nilimtukana yule mtu? Kwa nini nilimpiga yule mtu? Kwa nini nimeua? Kwa nini nimeiacha ndoa yangu? Kwa nini nimeamua kuacha kazi? Kwa nini nilifanya maamuzi ya kuondoka kwenye lile tukio? Kwa nini nimefanya maamuzi ya kuachana na yule mtu na ni mtu wa muhimu kwangu? Kwa nini anakuwa na majuto ya namna hiyo? Anakuwa na majuto kwa sababu unakuta alichokifanya hakupenda kukifanya, lakini kwa sababu adui amepata nafasi kutokana na ile hasira kukaa muda mrefu, na adui akamuongoza huyo mtu kufanya kitu ambacho ni kibaya, kitu ambacho hakutarajia kukifanya, kitu ambacho hakupenda kukifanya. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 19 ya kwamba ndugu zangu wapendwa, muwe wepesi wa kusikia, lakini si wepesi wa kusema wala kukasirika. Si wepesi wa kusema wala kukasirika, kwa sababu hasira ni kitu ambacho si kizuri. Kinapokaa muda mrefu ndani ya moyo wa mtu, inabadilika kutoka kwenye hali ya kuwa hasira ya kawaida inakuwa roho, na ndipo mtu anaweza akajikuta amefanya kitu ambacho sio kizuri, kitu ambacho ni kibaya. Kwa nini? Kwa sababu hasira imetoka kwenye hali ya kawaida, kwa sababu imekaa muda mrefu ikawa roho kamili. Kwa hiyo ibilisi akaanza kumuongoza huyo mtu kwa kutumia ile hasira. Ndio tunasema sasa imekuwa roho kamili. Ndio unakuta mtu anafanya kitu ambacho ni kibaya, mtu anafanya maamuzi ambayo ni mabaya. Ndio maana kitu ambacho natamani sana tukijenge au kijengeke ndani yetu kupitia somo hili ni kile ambacho kinapatikana kwenye kitabu cha Mithali 29 mstari wa 11. Ngoja tusome pamoja. Mithali 29 mstari wa 11. Mithali 29 mstari wa 11. Biblia inasema hivi: Mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote, bali mwenye hekima huizuia na kuituliza. Unaona hapo tumepewa aina mbili ya watu au makundi mawili ya watu. Biblia inasema hivi, mpumbavu. Kundi la kwanza ni watu ambao ni wapumbavu au mtu ambaye ni mpumbavu. Biblia inasema anaidhihirisha hasira yake yote, maanake anakaa na hasira muda mrefu, alafu anadhihirisha ile hasira. Kwa nini anadhihirisha ile hasira? Anadhihirisha hasira kwa sababu ile hasira ilipoingia ndani yake ikaondoa amani. Amani ilipoondoka, maumivu yakajengeka. Kwa sababu hajashughulikia ile maumivu, uchungu ukajengeka. Ule uchungu ulipojengeka, kwa sababu hajashughulikia ule uchungu, ibilisi akapata nafasi. Ile hasira ikabadilika kutoka kwenye hali ya kuwa hasira ya kawaida ikawa roho. Ndipo sasa huyu mtu anakuwa mpumbavu kwa sababu hajaishughulikia hiyo hasira kwa wakati. Mpumbavu ni mtu anayejua alichotakiwa kufanya lakini hakufanya. Biblia inasema sawa tuwe na hasira, lakini hiyo hasira isikae ndani ya mioyo yetu kwa muda mrefu. Ndio maana Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu, kifuani mwa mpumbavu. Kwa hiyo hasira inapokaa muda mrefu bila kushughulikiwa, Biblia inamtazama huyo aliyekuwa na hasira kama mpumbavu. Na Biblia inasema huyo mpumbavu anaidhihirisha hasira yake yote yote yote, kwamba kutoka kwenye ile hali ya hasira ya kawaida mpaka hasira kama roho. Na ndipo anafanya kitu ambacho ni cha ajabu, kitu ambacho sio cha kawaida. Anaamua kufanya maamuzi ya ajabu, anaamua kufanya kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ameidhihirisha hasira yake yote. Biblia inasema kundi la pili pale anasema bali mwenye hekima huizuia na kuituliza. Kwa hiyo hapo tunapata kundi la pili la mtu au watu, kundi la pili la watu au mtu, ambapo hapa Biblia inawataja kama wenye hekima au mwenye hekima. Biblia inasema mwenye hekima anaizuia hasira yake na kuituliza. Kwa hiyo sio kwamba hapati hasira, amepata hasira, lakini anajitahidi kuizuia ile hasira ili isikae moyoni mwake kwa muda mrefu na kuituliza. Kitu kinachotulizwa ni kitu ambacho kipo na kilikuwepo. Kwa hiyo anaituliza na kuizuia hasira yake ili isije ikafika kwenye kile kiwango cha kuwa roho, cha kuwa roho. Kwa sababu mtu mwingine anapokuwa na hasira unaona anatetemeka, anatetemeka, uso unakunjamana, unaona kabisa nuru inaondoka kwenye uso wake. Mtu mwingine akiwa na hasira unakuta anahema, anahema kweli kweli, anahema haraka haraka, amekasirika. Mtu mwingine akikasirika unakuta machozi tu yanatoka, haongei chochote, machozi yanatoka. Mwingine akiwa na hasira unakuta machozi yanatoka huku anazungumza. Mwingine akiwa na hasira unakuta anazungumza tu, anazungumza tu. Mwingine akiwa na hasira unakuta anatulia, haongei chochote, anatulia tu, anatulia kimya. Kwa hizo ni dalili kadhaa za nje zinazoonyesha kwamba huyu mtu ana hasira. Sasa unapokuwa na hasira, ongeza umakini kwenye mambo makubwa mawili. Unapokuwa na hasira, ongeza umakini kwenye mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, uwe makini na maamuzi unayofanya. Uwe makini na maamuzi unayofanya. Kwa nini nasema uwe makini na maamuzi unayofanya? Na ndio maana watu wengi kwenye saikolojia wanasema kwamba ukiwa na hasira usifanye maamuzi. Lakini mimi siwezi nikakwambia kwamba ukiwa na hasira usifanye maamuzi, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa umekasirika, lakini maamuzi unayotakiwa kufanya ni maamuzi ambayo yanaweza kukusaidia. Kwa hiyo uwe makini na aina ya maamuzi unayotaka kufanya unapokuwa na hasira. Epuka kufanya maamuzi ambayo ni mabaya, kama kupiga mtu, kuua mtu, kuacha kazi, kuacha biashara. Ukiona maamuzi unayotaka kufanya ni maamuzi hasi au ni maamuzi mabaya, achana kwanza na hayo maamuzi. Tulia kidogo, jipe muda ili hasira itakapoisha ndipo ufanye maamuzi. Lakini kama maamuzi ambayo unataka kuyafanya unaona kabisa kwamba yatakuwa na msaada kwako, yatakuvusha mahali, basi fanya maamuzi. Lakini kikubwa, hakikisha kwamba unakuwa makini sana na maamuzi unayotaka kufanya. Eneo la pili la kuwa nalo makini unapokuwa na hasira, uwe makini na unachotaka kusema.
Uwe makini na unachotaka kusema. Ndio maana watu wengi kwenye psychology wanasema kwamba ukiwa na hasira usizungumze. Lakini mimi siwezi kukwambia usizungumze, lakini unapokuwa na hasira uwe makini na unachotaka kusema, ili usije ukajikuta umesema kitu ambacho utakijutia maisha yako yote, kitu ambacho utakuwa unajuta kwa nini ulikisema. Uwe makini sana na unachotaka kukisema na unachotaka kukisema. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa 7 kipengele B, mwenye hekima anajua wakati wa kuzungumza na wakati wa kunyamaza. Kwa ni muhimu sana ujue kwamba ni kitu gani cha kusema, niseme au nisiseme, ninyamaze au niseme, na ni kitu gani ambacho niseme, ni kitu gani ambacho nisiseme kwa sababu nina hasira. Okay. Baada ya kuangalia hilo jambo, natamani sasa tuangalie mambo ya kufanya unapokuwa na hasira. Mambo ya kufanya unapokuwa na hasira. Jambo la kwanza, ufundishe moyo wako kusamehe hata kama ni ngumu. Ufundishe moyo wako kusamehe hata kama ni ngumu. Unajua mara nyingi mtu anapata hasira kwa sababu aidha kuna mtu amemkwaza au kuna jambo limemkwaza. Lakini mtu hawezi akakasirika tu from nowhere. Lazima kuna mtu amemkwaza au kuna jambo ambalo limemkwaza au kuna kitu ambacho yeye mwenyewe amekifanya akajikuta kimemuumiza, lakini ni kwa sababu yeye mwenyewe amekifanya. Sasa ili uwe na amani na hasira iondoke ndani ya moyo wako, ni lazima uufundishe moyo wako kusamehe, hata kama kusamehe ni ngumu. Acha kuwabeba watu moyoni, acha kubeba vitu moyoni, acha kubeba, achia. Unapoachia unakuwa na amani. Biblia kwenye kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 14 na 15. Ngoja tusome hapo tuone kitu. Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 na 15. Biblia inasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Biblia inasema kwa maana tukiwasamehe watu makosa yao, tukiwasamehe watu, na Baba yetu wa mbinguni anatusamehe sisi. Lakini tusipokuwa tayari kusamehe, hata Baba yetu wa mbinguni hatotusamehe sisi makosa yetu. Kwa hiyo samehe, msamehe huyo mtu aliyekuumiza, msamehe. Na kama umejikosea mwenyewe, jisamehe. Ufundishe moyo wako kusamehe, hata kama ni ngumu kusamehe, ufundishe moyo wako kusamehe. Hausamehi kwa ajili ya yule aliyekukosea, unasamehe kwa ajili yako binafsi. Unasamehe ili uwe na amani, unasamehe kwa ajili ya amani yako mwenyewe. Ukiendelea kumbeba huyo mtu moyoni, unaweza ukakuta hata hajui kama amekukwaza, au inawezekana anajua lakini anaendelea na maisha. Kwa hiyo usiposamehe, unajikuta we mwenyewe ndio unatembea na mzigo muda mrefu. Jambo la pili, elewa kuna wakati wa kunyamaza na wakati wa kuzungumza. Elewa kuna wakati wa kunyamaza na wakati wa kuzungumza. Na ndivyo Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa 7 ya kwamba kuna wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Unapokuwa na hasira, ni muhimu sana utofautishe hizi nyakati mbili, kwamba kuna wakati unatakiwa unyamaze. Ukiona kabisa kwamba hapa nikizungumza nitamtukana huyu mtu, nitamtukana huyu mtu, au hapa nikizungumza nitamjibu vibaya, au hapa nikizungumza nitamjibu jibu ambalo hatokaa sahau maisha yake yote. Kwa hiyo nyamaza kama unaona utakachomjibu kitamkwaza au kitakuharibia na wewe picha aliyokuwa nayo huyo mtu juu yako, au kitasababisha huyo mtu akuchukie, au kitasababisha uonekane mtu ambaye hauna hekima. Nyamaza. Lakini kama unaona kwamba utakachokisema kitakuwa msaada kwako na kitakuwa msaada kwa yule unayemwambia, basi mwambie, lakini umwambie kwa hekima. Zungumza kwa busara, zungumza kwa hekima. Mwambie Mungu, maneno ya kinywa chako yajae munyu, yawe matamu, uyazungumze kwa namna ya utamu. Usije ukampa kubwa, kwa sababu mtu mwingine unajua kabisa kwamba hapa nikiongea huyu mtu nitampa kubwa hatokaa sahau. Huo ndo msemo wa mtaani, mtu anasema kwamba nitampa kubwa hatokaa sahau. Kama unajua kabisa kwamba utampa kubwa, nyamaza, tulia, ili hilo lipite na hiyo hali ipite kwanza, ndipo uje uzungumze baadaye. Jambo la tatu, La kufanya unapokuwa na hasira, tafuta mtu unayemwamini, zungumza naye. Tafuta mtu unayemwamini, zungumza naye. Unaona kabisa kwamba hicho kitu kimekaa ndani ya moyo wako ni kama mzigo na unatamani uutue. Mtafute mtu unayemwamini, useme naye. Inaweza ikawa ni mchungaji wako au mtumishi wa Mungu au mzazi wako au rafiki yako au mtu wako wa karibu au ndugu yako, lakini unamwamini, zungumza naye. Unajua, ukizungumza kile ambacho kimejaa ndani ya moyo wako na kimekuwa kama mzigo, unakuwa umetua kwa sehemu kubwa kile ambacho kinakupa hasira na kile ambacho kinakuumiza, na mwisho wa siku moyo wako unapona, moyo wako unapona. Kwa kama mtu unayemwamini yuko mbali, mpigie simu. Kama unaona kwamba huwezi kumpigia simu, chati naye. Huwezi kuchati naye, basi mtafute, uonane naye, uzungumze naye. Atakutia moyo, atakushauri, atakusaidia. Hata pale tu ambapo amekusikiliza vizuri, ukaongea yote kutoka moyoni mwako, utajikuta moyo wako umekuwa na amani na umekuwa na furaha kabisa. Jambo lingine, semesha moyo wako. Jifunze kuusemesha moyo wako. Unausemeshaje moyo wako? Sema maneno mazuri, sema vitu vizuri, semesha moyo wako. Jiambie kwamba moyo wangu sikia, hata kama nimeumizwa kwenye hili, bado kuna mengi mazuri ya kunitia moyo. Kwa hiyo jifunze kuusemesha moyo wako, sema na moyo wako, jisemeshe mwenyewe ya kwamba wewe ni mtu wa thamani, wewe ni mtu muhimu. Hata kama wamekukataa, wewe bado thamani yako ni kubwa, bado unaweza kukubalika na bado unaweza kuwa na kibali kikubwa. Jambo la mwisho ambalo ni jambo la tano, tafuta kujua kitu ambacho kinakupa furaha. Tafuta kujua kitu ambacho kinakupa furaha. Kumbuka kwamba furaha yako ni jukumu lako wewe mwenyewe. Furaha yako ni jukumu lako. Na kwa sababu furaha yako ni jukumu lako, lazima ujue ni kitu gani ambacho ukikifanya kinakupa furaha. Ni mahali gani ambapo ukienda unapata furaha. Lakini hakikisha kitu ambacho unajua ukikifanya kitakupa furaha ni kitu ambacho ni kizuri, ni kitu ambacho ni chema. Ili usije ukajikuta unasema kwamba ukifanya tena hicho kitu kinakupa furaha, kumbe ni kitu ambacho kinaendelea kukuumiza. Kwa hiyo tafuta kujua kitu ambacho ukikifanya kinakupa furaha, lakini ni kitu kizuri, ni kitu chema, ni kitu ambacho kinampendeza Mungu, ni kitu ambacho hakitakuweka mbali na Mungu. Kwa mfano, mimi huwa nikikasirika natafuta mahubiri nasikiliza, natafuta nyimbo za kuabudu nasikiliza, sio nyimbo za kusifu, nyimbo za kuabudu nasikiliza. Baada ya kusikiliza naomba kidogo. Hapo ndipo nakuwa na furaha na kuwa na amani kabisa. Basi mpendwa, baada ya kumaliza somo hili, natamani nikuombee. Natamani nikuombee ili Mungu aondoe roho ya hasira ndani yako, akusaidie kuweza kucontrol hasira yako. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, rafiki mwema, kiongozi mwema, Mungu usiyeshindwa, Mungu ambaye hujawahi kushindwa na jambo lolote na kitu chochote, namsogeza huyu mpendwa mikononi mwako. Yawezekana muda huu ninavyozungumza ana hasira ndani yake. E Bwana, ondoa hiyo hasira ndani ya moyo wake. E Bwana, ondoa hiyo hasira ndani ya moyo wake. Msaidie e Bwana aweze kucontrol hasira yake, aweze kucontrol hasira yake katika jina la Yesu Kristo. Roho ya hasira naikemea kwa jina la Yesu, naikemea kwa damu ya Yesu, naikemea kwa jina la Yesu. Imwachie huyo mtu, imwachie huyo mtu, imwachie huyo mtu kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana iwe juu yake na utukufu wako Bwana uwe juu yake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nimeomba nikiamini, amen. Mpenzi mtazamaji, Mungu akubariki sana kwa kufuatilia kipindi hiki siku hii ya leo. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, karibu kusubscribe, lakini pia nisaidie kushare link ya somo hili na rafiki yako. Usisahau kucomment, niandikie comment hapo chini ya kwamba hasira haitakuwa kwangu tena, hasira haitakuwa kwangu tena. Usisahau kulike video hii. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vingine. Amen.